Yaani mimi nimeiona michezo ya hizi timu mbili ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa. Kwa kweli ukiangalia kile kikosi cha Simba ambacho kilianza na Fadlu msimu uliopita, japokuwa hakina mabadiliko sana, lakini unaona kidogo kuna, yani unaona kabisa kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawajafit kwenye maeneo yao. Si wabaya, ni wazuri, lakini kutokana na michuano hii ya vilabu barani Afrika ni mikubwa, tena klabu bingwa. Yaani unaweza ukaiona timu tu ukaichukulia poa, labda pengine haijashiriki mara nyingi. Kwa mfano Wiliete ni mpya mpya tu, unaweza ukaichukulia poa, lakini inaweza kaja kutoa nishai vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo mimi bado napata mashaka na viwango vya wachezaji hususan katika michezo. Sitaki kuzungumzia ngao ya jamii, hususan mchezo wao wa kwanza ambao walicheza dhidi kule ya Gaborone. Gaborone sio timu ya kinyonge.
Of course.
Sio wanyonge, na moja kati ya timu kubwa tu ukijumlisha na zile nyingine ambazo zinapatikana kule Angola zina wachezaji. Kwa hiyo ni timu ya jeshi ile.
Yes.
Kwa hiyo ina wachezaji na timu ambayo haina shida sana, inajiwezaweza. Nina imani watafanya vizuri kama ambavyo umesema Jonathan Sowah atakuwepo mchezo atacheza. Lakini pengine imepatikana ile, sijui nisemeje, muunganiko, itakuwa naeleweka. Yaani muunganiko ule ambao unatakiwa umepatikana. Yaani kile ambacho kinatakiwa kimepatikana. Anavyocheza Elie Mpanzu, alivyokuwa anacheza wakati ule Simba iliyopita, unaona kabisa ilikuwa pasi kutoka hapa inaenda hapa, Chazo ataiweka kule pembeni hivyo, katikati kuna mtu, magoli yanaenda kufungwa. Lakini nina imani kwa siku mbili hizi ambazo wameendelea kuwa na Mwalimu Matola, lakini pia ujio wa Hemedi Morocco, anaweza asiwe na kitu kipya sana, lakini yule ni kocha mkubwa. Ni kocha wa timu ya taifa Tanzania na watu wote wamejua namna ambavyo ameifikisha timu ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN. Kwa mara ya kwanza Tanzania imeshiriki, imefika hatua ya robo finali. Kwa hiyo anaweza akatia neno ambalo likasaidia mchezaji pia akahamasika na vitu kama hivyo, kwa sababu Simba ndio ina wachezaji wakubwa kina Noe Maema, lakini mimi ninatamani kuona kitu cha zaidi ambacho tumezoea kuiona Simba kwenye michuano ya kimataifa. Rejea mchezo wa fainali waliocheza kule katika uwanja wa New Amaan Complex.